Jana nimesimama hapa nazungumza habari kuhusiana na almarhum Sheikh Aboud Rogo. Tena nilitumia busara zote kwa heshima. Nimetumia busara, lugha ambayo dini yetu ya Kiislamu inafundisha kuzungumza. Nisingemtaja yeye kwenye mazungumzo yangu, ila nililazimika kumtaja ili kuweza kuwagusa wale wote ambao bado wana ile fikra, ambao wanafuata kile ambacho kilikuweko pale mara ya mwisho kabla ya kufa kwake. Nimezungumza lugha nzuri tu. Shekhe alidanganywa, lakini ilivyopokelewa kwenye umma kwa watu ambao wametizama, wao walivyoelewa, wao wameelewa kwamba nimesema shekhe amedanganya. Hii ndio kiwango cha akili cha watu mtaani. Lakini mimi nimezungumza shekhe alidanganywa. Mwanzoni mwalimu alianza kufundisha elimu ya Uislamu, tauhidi, ikaenda ikaenda, mwisho wa siku wakaja kumdanganya. Waliomdanganya ni kina nani? Hao viongozi wa makundi ya kihuni huko Somalia, hao Al-Shabaab, Al-Qaeda, si Boko Haram, hao ndio waliokuja kumdanganya shekhe. Al-Qaeda, Boko Haram, Al-Shabaab, ISS. Hapa hakuna kundi linalopigania Uislamu wala Waislamu, hakuna. Haya ni makundi ya Marekani, haya ni makundi ya magharibi huko na nani wanawatengeneza kisiri, kijasusi kwa ajili ya malengo yao. Kwani hivi nyinyi haijafikia wakati mkawa mna akili? Silaha wanatoa wapi kwenye yale makundi? Silaha hizi ambazo mzalishaji wake mkubwa ni Marekani zinatoka wapi zinawafikia yale makundi? Ah, wana hela. Hela ndio unazo, unanunua wapi? Hebu piga mahesabu wewe mtu wa kawaida leo hii, ili uchukue silaha, umiliki silaha, risasi, ni rahisi? Mnafikiri ni rahisi? Kwa mimi naongea, of course sipo hapa kuongea kwa ajili ya wale criticism wangu, adui wale wangu, sina muda huo. Nipo hapa kuwaelimisha ambao wako tayari kuelimishika. Hao ndio watu ambao mimi niko nao hapa. Hasa leo naweka ushahidi wa wazi kabisa kuonesha kwamba alidanganywa, end of the day akaingia kwenye mtego bila yeye mwenyewe kufahamu. Akajikuta mwisho wa siku anaungana na watu ambao sio sahihi, wakamtoa katika maana, wakamtoa katika mstari. Shekhe alikuja kuungana na Al-Shababi. Al-Shababi hawa ambao ni hawa wahuni hawa, sio wanaopigania daula, sio wanaopigania chochote kile katika Uislamu. Najua vijana wengi mlidanganyika, mwende mkaungane huko kwa sababu ya ujuzi wenu uliokuwa hafifu, mkaenda mkaungana na hao Al-Shababi, mkaungana sio na makundi gani huko, Boko Haram, sio mkapiganie vita, mkapigane jihadi. Hakuna jihadi huko. Hebu angalia matendo ambayo Al-Shababi wameyafanya Nairobi kati ya miaka 1998 mpaka 2000 na kitu hapa katikati. Hebu angalia hichi kipindi, kuna ambao wanasema ungeongea wakati yuko hai. Wakati shekhe anafanya haya mambo mimi niko nakuwa. Wakati shekhe anafanya hivi vitu kwanza mimi sijasilimu, nipo kwenye Ukristo. Namshukuru Allah nimekuja kusilimu hivi karibuni, na nimesilimu naingia kwenye Uislamu, nikaona kuna nikiwafuata Waislamu hapa hata dini hii nisinge nanili. Yaani ningeendelea kujiona kama naishi janna, kumbe naishi katika upagani mzito sana. Elimu ya akhiru zamani watu hata hawana. Namshukuru Allah kwa kunijalia kukutana na waja wake hawa kina Shekhe, wanazuoni hawa kina Imran Hussein na vijana wake, nipata elimu ya akhiru zamani. Ndio nimegundua kwamba kuna madudu fulani yanakumbatiwa na Waislamu, wanayakumbatia, wanayaficha, kwa upumbavu ambao upo katika vichwa, wengi wanameza yale madudu. Kwa hiyo tunayazungumza, tumeanza kuzungumza sio tu hizi habari. Kama mtujui sisi ndio mmetujua leo, mnaweza mkahisi ndio habari ya kwanza kuzungumza hapa. Tumezungumza mengi sana huko nyuma kuhusiana na mambo mbalimbali ya akhiru zaman. Kwa mpaka tumekuja kupoint hii mada leo ni baada ya kuona mimi kwenye WhatsApp yangu wanakuja watu, kuna kijana wangu fulani wa ndugu yangu fulani huko mwaka fulani alienda kujiunga na Al-Shabaab kupigana jihadi, hajarejea mpaka leo. Kuna watu wanaita complain. Nikaona kuna haja ya kutoa elimu kwa watu ambao watawaidhika haya, kwa sababu ukumbusho unawafaa wenye kuamini. Kwa hivyo sasa Hii Al-Qaeda ni makundi ya kihuni, hamna kundi la kupigania daula tuislamia pale. Na kama ni daula tuislamia ingeenda kupigania pale Madina pale, irejeshwe kwanza pale. Dola ikulu yake iko kule. Hamna ikulu ya dola Somalia, hakuna ikulu ya dola Sudani. Yote yalikuwa ni matawi. Sifikiri mtu amekaa hapa anazungumza tu amekurupuka usingizini. Mtu anapoongea kitu anakuwa na ujuzi nacho. Dola ya Kiislamu makao makuu yake yalikuwa ni Madina, na mara ya mwisho dola ya Kiislamu inaondoka mwaka 1924, makao makuu ya dola yalikuwa ni Konstantinia, Istanbul ya leo, ambako kutoka kule pakawa pana matawi ya dola kuenea dunia nzima. Dola ya Kiislamu Tanzania ilikuwa imeshikiliwa pale Kilwa, inaongoza ukanda wote wa pwani mpaka Mombasa. Dola ya Kiislamu kule maeneo mengine Zanzibar hapo ilikuwepo, palikuwa panaongozwa chini ya sultani aliyekuwa anamwakilisha khalifa aliyekuwepo Constantinople. Mwaka 1924 Juja kutoka Uingereza wakafanya harakati ya kuvuruga dola zote za kidini duniani. Kwa hiyo dola ya Kiislamu ikasambaratishwa hapo rasmi. Kwa hivyo wewe unapoona sisi tunazungumza hapa, sio tumetoka tu usingizini tunaongea, tunazungumza vitu ambavyo tumeshavitafiti, tumevijua, tumeona kuna haja ya kuvizungumza. Na mpaka tunazungumza hapa unasema anyway, twende kwenye mada point husika. Al-Qaeda au Al-Shababi, hakuna kundi ambalo linapigania jihadi hapa. Hebu tuangalie baadhi ya matukio ambayo waliyafanya mwaka 1998 mpaka 2000 na kitu hapa, kwenda kushambulia mashule. Hebu tuangalie hapa uone hii clip, afu tuendelee inshallah.
Tuko ndani ya Kenya na bendera yenyu itakuwa ni nyekundu tupu. Hiyo bendera wataibadilisha rangi zote, waitoe iwe ni nyekundu, ile damu ambayo tutamwaga ndani ya Kenya. Tumeelewana? Sasa yani mimi nawaambia Wakenya.
Hapa jijini Nairobi anasakwa na maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi ambao sasa wametoa habari zaidi kumhusu ambazo zinaweka wazi tabia na historia yake. Kulingana na taarifa za kijasusi, Iman ambaye alifuzu na shahada ya uhandisi kutoka chuo cha JKUAT alijiunga na Al-Shabaab baada ya kupokea mafunzo yenye msimamo mkali kutoka kwa Aboud Rogo aliyeuawa jijini Mombasa mwaka 2012, mwaka ambao Iman alitajwa kama kiongozi wa Al-Shabaab kutoka Kenya. Anasemekana kuwa kiongozi wa jeshi la Iman katika Al-Shabaab, lakini kabla ya kwenda Somalia alijulikana vyema hapa Majengo, ambapo anadaiwa kuwasajili wengi katika kundi hilo. Hata hivyo, ripoti hii ya ujasusi pia imeweka wazi maisha yake hapo awali, namna alivyoishi katika mtaa wa Majengo, akidaiwa kuwa mtu aliyependa wanawake. Alivuta bangi kando na madawa mengine ya kulevya. Kulingana na polisi, aliwaoa wanawake wengi ambao wote amewapa talaka na wengine kuwatelekeza. Vilevile anasemekana kuwa mtu mwenye kupenda madaraka, lakini licha ya cheo chake katika Al-Shabaab hajahusika kamwe kwenye vita. Badala yake anawatuma wenzake kupigana, kisha anajitokeza kwenye video kujigamba kuhusu ushindi wa Al-Shabaab. Ripoti hiyo kumhusu inaelezea jinsi alivyochangia katika vifo vya wengi aliowasajili kutoka humu nchini, akiwemo Athman Mohamed Mwai kwa jina lingine Asu. Wakenya wengi wanateswa au kuuliwa akidai kuwa wao ni wapelelezi wanaofanyia kazi majeshi ya Kenya. Serikali ya humu nchini pamoja na Marekani zimetoa ahadi ya mamilioni ya pesa kwa yeyote atakayemwasilisha kwa polisi. Esther Kahumbi Makori, Nipashe Wikendi.
Watu wana sehemu gani kwenye Uislamu katika jihadi wewe unaruhusiwa kwenda kushambulia, kuua watu ambao hawana hatia? Kuua watu ambao hawana hatia. Wapi? Wewe umeambiwa ukaua watu ambao hawana hatia? Hata kwenye hizo aya ambazo shekhe au nyinyi mnaziprovide katika Suratu Tauba, piganeni na washirikina mpaka wako dini hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema mmeruhusiwa kupigana na wale wanaopigana na nyinyi. Wale ambao wanakupigeni, wale wanakufanyieni uadui, wale nyinyi piganeni nao. Haya, mnaenda shuleni mnalipua. Huko shuleni kuna ambao wamewapiga nyinyi. Kuua kwenye shule mkalipua shule. Haya, enyi huko sio shida. Mnaenda kwenye City Mall. City Mall ya watu wako ndani, mnalipua.
Mnaenda kwenye mabasi mnatega makombola, mnalipua. Hiyo ndio jihadi? Hiyo jihadi alipigana nani hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ana jihadi ilikuwa ni kwenda kupigana na wao viongozi wanaoongoza, sio mkapigane na raia. Raia hawakuguswa, raia waliachwa, walienda kushikwa viongozi ambao ndio walengwa kwa wakati huo. Nyinyi mnakwenda mnapiga watoto shuleni, ndio jihadi gani? Kama sio uhuni ni nini? Uislamu msiuingize kwenye mambo yenu ya kihuni. Hayo ni mambo yenu. Acheni kuchafua dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna sehemu imeelekezwa jihadi Waislamu waende wakavamie shule wachome moto, waende wakavamie basi chombo cha usafiri wakichome moto. Hakuna hiyo sehemu imezungumzwa. Yote haya ni makundi ya kihuni. Sasa haya makundi ya kihuni ndio yaliyomuingiza shehe kwenye mtego, na end of the day akaingia kwenye kuangamia, na vijana wengi akawaingiza kwenye maangamizi. Kwa sababu gani? Huyu anayezungumza hapa, huyu Amini ambaye kazungumza kwenye clip iliyopita hapa, huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Aboud Rogo. Huyu mwanafunzi ameenda kuungana na Shababi, manake ana kitu amejifunza kutoka kwa mwalimu wake, ndio maana akaenda kuungana na hao Shababi. Huyu mwanafunzi huyu Amini ndo aliyekuwa anaongoza kuwarecruit vijana, kuwachukua vijana wa Kiislamu pale Mombasa, anawafundisha mambo ya kivita, anapeleka Somalia kuambia kuna jihadi inaendelea Somalia. Kwa hivyo hii jihadi mwisho wa siku ikawa inatumika ni kama mwamvuli, lakini kwa lengo lingine, na shekhe mwenyewe anakiri na yeye pia yupo katika huo mfumo wa Shababi. Katika klipu naiweka mbele ya mtaona anavyokiri mwenyewe. Na kingine, hawa watawala wanafuatilia, wakitaka kufuatilia wewe kujua unahusika vipi na watu fulani, ni rahisi sana. Madai mengi ya watu wa usalama wa Kenya, mimi siwatetei watu wengi, madai mengi ya usalama wa watu wa Kenya mara zote wamemshutumu, wamemdirect moja kwa moja. Njia aliyokuwa akiifanya kushirikiana na Shababi ilikuwa ni kwenye mawasiliano, phone call. Ndiye aliyekuwa akipiga simu kuongea na Shababi, na mara nyingi wakati wa matukio yanayotokea pale Mombasa, Kenya, yalikuwa yanaripotiwa na wanasema amezungumza na watu wa Shababi. Hao watu Al-Shabaab ndio wakaenda kufanya tukio eneo fulani. Kila tukio linapotokea, hatuzungumzi, huenda sometime walikuwa wanamsuspect katika hali ya makosa, lakini amehusishwa hivyo kwa sababu gani? Na yeye mwenyewe alikiri kuwepo huko. Hebu tuweke clip hii hapa anayokiri yeye kuwepo huko, alafu tuendelee na mazungumzo yetu.
Uhusiano wake na kundi la Al-Shabaab halikuwa swala fiche. Alidaiwa pia kuwa na ushirikiano na Osama bin Laden na amekuwa sio mgeni katika majengo ya mahakama.
Habari kutoka kwa ndugu zetu, naogopa kuwataja jina lao nyinyi, waitwa Ashababu. Kijana mmoja alipigwa risasi na jeshi la Ahmad Madhobe upande wa Kismayu ya mkono, ikadunda kwenye mkono, ikaja kwenye kifua. Rasasi ya AK, si rasasi ya mitabachani, ni rasasi ya AK, ikazuiliwa na nguo hapa. Bedsheet hupewa wakati ukenda vitani, ni lazima kulifunga hivi, walikunja vizuri, wafunga hivi. Ile bedsheet ndiyo iliyozuia rasasi isiingie kwenye kifua. Bado hamjaamini kuwa ni jihad?
Taarifa za kumhusisha na visa vya ugaidi zilianza hapa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 98, mashambulizi jijini Nairobi. Mhusika mkuu hapa alilikuwa ni kundi la Al-Qaida. Hapa Rogo alidaiwa kumtambulisha Mohamed Kuba Mohamed kwa Fazul Abdalla Mohamed, ambao wote walikuwa washukiwa wakuu wa shambulizi hilo. Tarehe 28 mwezi Novemba mwaka 2002, mashambulizi tena katika eneo la Kikambala. Sheikh Rogo Mohamed akatiwa nguvuni tena hapa pamoja na washukiwa wengine 4 kwa madai ya kushirikiana na kundi hilo. Hapa alidaiwa kuwasiliana kwa njia ya simu na Abdikarim ambaye alikuwa mshirika mkuu wa Osama bin Laden.
Clip tumeona anazungumza wazi kwamba watu wetu katika Al-Shababi, watu wetu, hatuwezi kuwataja majina, lakini watu wetu. Shekhe aliingia kwenye mtego, walimdanganya. Ndio maana anatumia lugha ya staha, sio yeye kadanganya, alidanganywa. Kuna watu wakaenda kumdanganya na mwisho wa siku akajikuta anaingia kwenye mtego wa hao watu Al-Shababi hao na makundi mengine huko Somalia. Mpaka leo wanapigana vita, hakunaga jihadi ambayo haina malengo. Ukiona jihadi inapigana miaka 20 30 mbele hamna mafanikio yote, hakuna jihadi hapo. Mtume kapigana jihadi miaka mingapi? Mtume kaenda kupigana jihadi miaka mingapi? Mtume kapigana jihadi si miaka mingapi? Hata miaka miwili haijaisha, watu washashinda tayari, kwa sababu alikuwa ni kiongozi. Kwanza tunaambiwa kitu kimoja, ili iwe jihadi halali, Waislamu wanaenda kupigania Uislamu au kupigania Waislamu au kupigania dhulma inayotendeka dhidi yao, lakini kwa sharti moja, awepo kiongozi. Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Allah amrahamu, anasema haiwi halali jihadi isipokuwa anayeinadi awe ni kiongozi wa Waislamu, na jamhuri ya ulamaa wote wanakubaliana hawi kiongozi wa Waislamu isipokuwa afanyiwe bai'a. Kuna watu hata hawajui maana bai'a ni nini, hapo hapo tu wametulia, kazi yao kutukana tu, elimu yao iko hapa hivi, yeye ni kutukana kutukana kutukana, basi kamaliza. Kiapo, kila kiongozi wa Kiislamu anayeitwa ni kiongozi wa halali lazima afanyiwe bai'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanyiwa bai'a na maswahaba wake. Mtume baada ya kuondoka, makhalifa waongofu wote kina Abubakari, Umari, Ali, Uthmani, wote wale walifanyiwa bai'a na maswahaba waliokuwa wa Mtume na watu Waislamu wote walimfanyia kiapo. Makhalifa wote walifanyiwa kiapo, viongozi wote walifanyiwa kiapo. Kwa hivyo ili uwe kiongozi lazima ufanyiwe kiapo, sio kiapo cha mchongo cha kumsema wewe ni fulani. Waislamu wamfanyie kiapo, bwana huyu ni kiongozi, na hii huyu anatambulika kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi kwamba ni khalifa. Huyu ndo ana uwezo wa kutoa amri Waislamu mkapigana. Kinyume na hapo, ulama wanasema labda itokee katika mji wa Waislamu wamekuja kuvamiwa, kupigwa, hapo wanaweza kujitetea, ni jihadi ya kujitetea mwenyewe binafsi, kama pale Gaza leo ni jihadi ya kujitetea mwenyewe tu, kwa sababu ushavamiwa, japo solution ilishawekwa, watu wanaweza wakaondoka. Baada ya kuona adui mwenyewe huwezi kumhimili, ni bora ukatoka ukafanya hijra, ukatembea. Kimbia sio mara zote ni kwa mjinga kushindwa, wakati mwingine kuna faida. Maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona maswahaba wanazidi kuonewa pale Maka, aliwaambia nendeni Ethiopia huko Habesh kwa Najash. Najash akawapokea akawahifadhi. Kwa hivyo tunapozungumza ya masuala tuzungumzi kwa kukurupuka kurupuka tu, tunakuja tunakaa tunaongea hapa. Tunarejea pale pale. Shekhe alidanganywa na hawa maharamia, hawa wahuni. Shekhe walimdanganya. Allah msamee, Allah mrahamu huko alipo. Lakini nyinyi vijana ambao ndio mmekuja mmekuwa fata upepo nyinyi, hata elimu ya dini hamna, mnafata upepo. Oh, sijui umelipwa, oh, sijui umefanyaje. Nani anilipe mimi? Nani? Nani aje anilipe mimi zaidi ya Allah? Natafuta mimi hapa ni natafuta radhi za Mwenyezi Mungu, sitafuti kingine mimi. Cha nini? Cha nini? Wengi hata jihadi hawajui maana yake nini. Jihadi maana yake ni tafsiri ya neno hili katika Kiarabu ni kufanya juhudi. Wanaposikia jihadi wao wanajua ni mavita tu, mavita, mavita, mavita. Jihadi imegawanyika maeneo mengi mengi, takriban zaidi hata ya 6. Kuna jihadi ya kwanza, jihadi ya nafsi. Kuna jihadi ya pili, jihadi ya mali. Kuna jihadi ya tatu, jihadi ya elimu. Kuna jihadi ya nne, jihadi ya subira. Na zipo zingine zingine nyingi. Na jihadi ya tano ni jihadi qital, jihadi ya vita, ya vita vya silaha kwa lengo la kulinda Uislamu au kuwalinda Waislamu, ambao ndio hiyo ilikuwa inahubiriwa na shekhe pale Mombasa.
ambao ili iweze kuwa lazima kutokuwe na kiongozi ndiye atakayeweza kuiasisi au kuiamrisha hiyo jihadi. Kwa watu wengi wakafuata mkumbo, hawana ujuzi, hawana elimu. Of course nashukuru Allah, saizi ndo wakati wangu nimegundua haya mambo, kwa sababu nimesilimu na miaka si mitano saizi, takriban mitano hivi. Namshukuru Allah, alhamdulillah, kwa haya ambayo nimeyafahamu na ninakumbusha wengine. Kwa hivyo nyinyi vijana wake ambao mpo, wale ambao wapo active wamenielewa, basi hatua ya kufanya saizi ni nini? Sasa hivi sio utoke uende ukatake kujiunga na mashababi, sio makaida manini huko. Kuwa kwenye subira, unabidi ufahamu kwanza upo kipindi gani. Aya za Allah zinafanya kazi kwa katika namna tatu. Qur'ani inazungumza matukio yaliyopita, matukio yaliyopo na matukio yajayo. Kwa unaposoma aya lazima utathmini, hii ni ya wakati wangu, wakati uliopita au wakati ujao. Aya ya Qur'ani moja ina uwezo wa kutafsiri matukio ya wakati ule, wakati uliopo na wakati ujao. Kwa mfano hizi aya zote za jihadi, muda wake wa kufanya kazi ulikuwa wakati wa Mtume kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili hizi aya zitakuja kutumika wakati ambapo khalifa wa waumini atakuwa amekwisha kutokeza. Khalifa huyo ni nani? Imamul Mahdi. Atakapokuwepo, wengine hata hawajui Imam Mahdi ni nani, hapo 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 watu fudenge wapo wapo tu hapa, hawaelewi somo. Mahdi ni nani hawamjui, hawajui kuna habari ya ujio wa khalifa. Wana kazi ya kumlinganisha shekhe na maswahaba wa Mtume. Maswahaba waacheni kuwa maswahaba, sio kulinganishwa na shekhe yoyote. Maswahaba waache kuwa maswahaba, wana hadhi yao. Kuwachukua maswahaba kuwalinganisha na shekhe yoyote ni kosa kubwa. Huwezi kuwalinganisha maswahaba na shekhe. Unaita oh, huyu mtu kama Mtume. Hayo ni maulevi mliokula, mliokuwa mmemeza, ndio yanawapelekeni kuamini hivyo. Maswahaba ni maswahaba, wapewe heshima yao. Ndio maana wakitajwa tunasema radhiyallahu anhu, na mashehe tunawatakia tu rahma za Allah, lakini wale Allah ameshawaridhia wao, wale wana akida ya wana hakika ya mbele kabisa janna. Tuache kulinganisha na maswahaba. Kwa hivyo end of the day, Waislamu ambao mnanisikiliza, cha kufanya ni nini? Sasa hivi ni tupo katika kipindi cha kusubiri, kwa sababu tunamgoja khalifa wa mwisho wa Mtume ambaye kamzungumza khalifa kwa ajili ya watu wa Mtume, sisi Waislamu, ambaye ni Imamul Mahdi, na haiko mbali sana kutokea kwake, kwa sababu sasa hivi kashazaliwa, yupo anaishi, bado muda wa kutambulika haujafika. Mtume anasema atatambulika pindi atakapofikisha umri wa miaka 40 katika baadhi ya riwaya. Sasa hivi anakaribia 40 vile vile pia. Tutamzungumzaga kwa mbele tena wakati ujao, tumjue kwa kina ni nani. Kwa hivyo yupo hai na anaishi, na muda si mrefu barangati litatokea, kwa sababu Mtume anasema ili atokee, na huyo khalifa yuko pale pale ndani ya utawala wa Saudia wa saizi. Lakini huyo khalifa sio mtoto wa ule ufalme. Huyo khalifa nasaba yake inarejea mpaka kwenye ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah muda ukiwadia uko mbele tutazungumza kwa kina kumhusu huyo khalifa. Atakapokuja huyu, ndio wewe Muislamu popote ulipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema popote Waislamu watakapokuwa waende wakaungane naye, hata kwa mwendo wa kutambaa juu na tumbo juu ya barafu. Yaani kwa namna yoyote ile Waislamu waende wakaungane naye. Yeye ndiye atakayekuwa kiongozi wetu, yeye ndiye atakayetoa amri na atakayeongoza Waislamu kwenda kwenye jihadi, jihadi ya qital, jihadi ya vita. Kwa hivyo tuwe katika kipindi cha subira, kujitoa akili, sijui niende huku Somali, sijui wapi Sudani nikafanya hivi. Jitoe akili yako, lakini huenda ukajiangamiza katika. Allah ameharamisha, msijitie katika maangamizi kwa mikono yenu wenyewe, maangamizi yasiyo ya halali, ikiwemo hili la kwenda si Somali wapi. Huna ushahidi wa aya wala hadithi inayokuambia uende Somali ukapigane jihadi, unataka uende, mwisho wa siku unajumuishwa, utakwenda kujibu kwa Mola wako. End of the day, sina la ziada zaidi ya haya ambayo nimeyaprovide, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Allah mwenyewe ndiye mjuzi zaidi. Lakini shekhe wallahi walimtia kwenye mtego, Akajikuta mwisho wa siku ameingia kwenye mtego. Tunamwombea dua tu Allah tabaraka wa taala amrahamu, amghufirie yeye pamoja na sisi pia. Yeye ametangulia, sisi pia ni wenye kufuatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.